Ya Mungu wetu ni mwenye nguvu, tena ni Baba wa milele. Mungu wetu ni tegemeo letu siku zote katika huduma aliyotuitia. Kufika tena umbali huu imegharimu mkono wake, nguvu zake, uwezo wake na fadhili zake tena za ajabu sana. Amebaki mwaminifu katika vizazi, ametupa neema. Ione jinsi Nuhu anapata neema mbele za watu, na taifa za siku Nuhu aliishi zilikuwa za hatari. Nuhu aliishi nyakati ambazo watu walijaa dunia, hawakukosa hata kumtii Mungu. Kiwango cha Mungu kuamua kuipiga dunia na gharika ya mto, maji mengi. Lakini Nuhu anaponyoka na kupata neema ya kuvuka na kuja ng'ambo ya pili. Yupo Mungu. Katika maandiko yupo Mungu atakaye kutetea, na siku yako ipo tu, itakapofika Bwana atakutenda mema. Asubuhi njema kabisa, mimi niko hapa kusema Mungu akulinda, akutunza, akubariki kabisa, akupe uwezo wa juma hili. Neema yake ikutoshe na kibali chake kuongoze siku zote. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani, redio ya Kiswahili. Bwana ametusaidia na ametupa uwezo, tumetamba mitandao yote ya kijamii. Jina lake Baba liinuliwe. Tunashukuru sana na tunaomba Mungu pia tupe uwezo na nguvu za kutamba na kuvuka na kuingia FM ili tuweze kupata neema pia ya kufanya kazi yake na kuwahubiria wengi wakati huu wa siku za mwisho. Na tunasema hivyo kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Neema inatosha na ukuu wake Mungu upo pamoja nasi. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Machipuko yake yatakuwa makubwa na baraka zake zitakuwa pamoja nami. Asante. Karibu popote mlipo wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. 45 61 46 8 ndio namba yetu. Simama na kituo hiki na Mungu Baba akufanye mema makubwa tena ya kupendeza kabisa. Asante na karibu. Neno lake Baba tunalipokea asubuhi hii na tunashukuru Mungu kwa neno lake ambalo ametupa. Tunashukuru Mungu kwa uwepo wake na kwa ukuu wake mkuu kabisa ambaye tumeupokea. Nataka tulipokee neno lake Mungu kwa pamoja na zitakuwa ni baraka tele. Tuzipokee neno lake Mungu kwa pamoja na itakuwa ni baraka tena baraka tele. Uwepo wake ukiwa nasi, sisi ni washindi, tena si washindi tu, washindi zaidi ya washindi. Maana Mungu akiwa nasi, basi nani atakayekuwa kinyume chetu? Baba Mungu akiwa nasi, sisi tuko bora. Tena tunamshukuru Mungu kwa wema wake na fadhili zake. Biblia inasema hivi, kitabu kile cha Mhubiri 3 mstari ule wa 14. Najua ya kwamba kila kazi aifanyaye Mungu itadumu milele. Haiwezekani ni kuizidisha kitu wala kuipunguza kitu, naye Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Tunashukuru Mungu kwa neno hilo. Biblia hiyo hiyo tu inarejea pale katika ile mlango wa 11 ya Mhubiri, mlango wa 11. Tupa mlango wa 12, 11, tena mlango wa 12. Wacha nisome mlango wa 12. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala ijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo. Tukuze Mungu siku za ujana wako. Huyu ni mtumishi wa Mungu Mfalme Suleimani, siku zake za uzeeni, anapolizungumzia walioko na watakaye kuweko siku zile na sisi tulioko sasa, ya kwamba hakuna kazi atakayeanzisha Mungu ikose kutimia. Kazi yote aliyeanzisha Mungu, kazi yote iliyo na mkono wa Mungu, kazi yote ambayo Bwana ameweka muhuri kwa kazi hiyo itatimia. Kazi ya mikono yako juma hili tunaomba ibarikiwe. Kazi ya vitu unavyofanya juma hili tunasema itukuzwe. Mungu akutende jambo jipya, Mungu akuhifadhi tena akupiganie. Huyu Mungu akutende makubwa, apanue mipaka yako. Huyu Mungu akuzidishie. Hakuna jambo litakalomshinda Mungu katika safari za huduma kila siku. Baba yu pamoja nawe. Baba yu pamoja na wahuduma huu. Baba yu pamoja na watumishi wake. Na nasema hivi, jinsi Bwana anavyosema na kuzungumza na mfalme, anamwambia ambia watu walio na nguvu. Ukiona anasema vijana, anamaanisha watu walio na nguvu. Ikiwa ungali na uwezo na nguvu, mtumikie Mungu siku za nguvu zako.
Tumia nafasi ulionayo na nguvu ulionazo kwa wakati huu, ili siku zijazo una jambo utakalosema, nalipokuwa na nguvu Bwana alinisaidia tukafanya moja, mbili, tatu. Kazi yoyote atakayeanzisha Bwana itatimia. Kazi yoyote ambayo Bwana ameweka mikononi mwako itafaulu, na itafaulu tu kwa wakati wewe utakapojitolea, itafaulu tu kwa wakati wewe utakapojiachilia, itafaulu tu kwa wakati wewe utakapojilete karibu na Mungu, na Mungu aifanikishe kazi ya mikono yako. Mwezi wa tatu utakapokamilika, mwezi wa nne utakapokamilika, hata mwezi wa tano utakapokamilika, natamani tu nguvu za Mungu ziwe juu yako, uwezo wake ukuongoze, kibali chake kiwe na wewe, na kile utakalokuwa unalifanya likatimie. Maana anasema najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu itadumu milele. Kila kazi ambayo mkono wa Baba umo ndani yake, kazi ile itadumu milele. Haiwezekani kuidhidisha kitu, hata tuwezi zidisha kitu wa kazi hiyo, wala kupunguza chochote. Itafanyika jinsi Bwana anapenda. Asubuhi hii Bwana afanye kazi ya mikono yako ifaulu na itimie na iendelee kwa jina la Yesu Kristo. Asante na Bwana awabariki. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Pia endelea kusimama na kituo hiki, usichoke, na Mungu akubariki sana na kutende mema. Jina langu ni Mathew Ndeva. Tumia tu mtandao wote ambao unatuma fedha, ukituma itatufikia. Tunamshukuru Mungu. Tusaidie kutamba kufika FM na hata kuwafikia wengi kwa utukufu wa Mungu wa Israeli. Hakuna kazi ambaye Bwana akiweka mkono itatimia, itatimia na itaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni sana na muwe na juma la baraka tena la kuinuliwa. Mathew Ndeva ndilo jina langu.